Oh yes, God bless you kutoka pande zote za dunia. Leo nitawafundisha sana mabinti na nitawafundisha ujumbe mzuri na muhimu zaidi. Mbinu 5 za kumtambua mume uliochaguliwa na Mungu. Mabinti wengi leo wanajikuta mwisho wao unakuwa sio mzuri kwa sababu wanaolewa na wanaume ambao wamewachagua wao, ama wanaume waliochaguliwa na familia zao, ama wanaume waliochaguliwa na marafiki zao, labda kutokana wana fedha, wana vyeo, ama kitu kingine tofauti cha mvuto, na wanasahau kusikiliza sauti ya Mungu. Sasa mara nyingi sauti ya Mungu unaweza usisikie kama sauti ya TV, ya redio ama sauti za ndege. Unaweza ukaota, wengine wanaweza wakapata maono, lakini wengi wao wanaona ishara. Sasa leo nitakupa ishara kuu ama mbinu za kumtambua mume uliochaguliwa na Mungu. Inawezekana kwa muda huu akawa hana pesa, lakini ndo Mungu amekuchagulia. Na ni hatari sana endapo utaipinga sauti ya Mungu, kwa sababu mwisho unaweza ukapata adhabu kali kama Yona. Yona aliipinga sauti ya Mungu, mwisho akajikuta anatumbukia kwenye tumbo la samaki. Aliambiwa akahubiri injili Ninawi, aligoma. Sasa mbinu ya kwanza, ana upendo wa dhati na anajitoa sana kwako. Biblia iliwaagiza wanaume na ikasema, enyi wanaume muwapende wake zenu, lakini wanawake muwatii waume zenu. Ukiona mwanaume anakupenda kwa dhati, kwa moyo, mali na hali, hiyo ni ishara kuna uwezekano mkubwa huyo mwanaume amechaguliwa na Mungu. Kuna mwingine hana pesa, lakini matendo yake yanaonyesha kama huyu anakupenda. Lakini hiyo mbinu moja inaweza isitosheleze. Unaweza ukashuka na mbinu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Akiwa nazo hizo utasema yes, you are the one. Mbinu ya pili, awe na hofu ya Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mwanaume anayemcha Mungu anakuwa na maarifa kuweza kuiongoza na kuihudumia familia yake. Atakuongoza na wewe, atakuhudumia na wewe kutokana na maarifa unayopokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Dalili ya tatu, ukimwona tu unaanza kuwa na amani ya moyo, peace of mind. Ukikutana naye tu moyo unafurahi, malaika wanabariki, unapata msisimko wa ajabu kutoka ndani ya moyo. Vinyweleo havikusimami simami ovyo. Maana kuna mwingine ukipishana naye tu, sijui kavaa ilizi, unashangaa tu mwili unasisimka. Mara nyingi sana ukipishana na nguvu za giza, mwili huo unasisimka. Mwaminifu na heshima, dalili ya nne. Anakuwa mwaminifu kwako, ana heshima kwako na ana heshima kwa jamii. Ukiona mwanaume na dalili hizi na ni mchumba wako, kuna uwezekano Mungu ndo amekuandikia. Msikivu, mtiifu, mnyenyekevu, ukimwambia jambo sio mkorofi, hata kama jambo lako halipendi, anakujibu kwa adabu tu. Sawa, umeongea jambo zuri, lakini kwa sasa sio wakati wake. Unaonaje tukifanya kwa wakati ujao? Au unaonaje tukilifanyia tafiti zaidi? Kuna mtu unamwambia wazo, kwenda, unaongea pumba tu wewe, hamna kitu. My friend, kuna uwezekano hilo sio chaguo la Mungu. Ya mwisho kabisa ni nidhamu. Nidhamu ya vitu vyote. Anakuwa na nidhamu ya fedha, anakuwa na nidhamu ya maneno, anakuwa na nidhamu ya mavazi. Discipline of all. Kila kitu anatumia kwa kiasi, hata maneno anakuwa nayo kwa kiasi. Ukiona upo kwenye mahusiano na mchumba ambaye ana dalili hizi tano, Nilizozitaja hapa, my friend, usikatae kuolewa naye. Hiyo ni sauti ya Mungu na hilo ni chaguo la Mungu juu yako kwa lengo la kusababisha uzao wenye baraka kama uzao wa Ibrahim. Mungu akubariki zaidi na kutangazia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kokote utakapokuwa, Mungu akakubariki. Ardhi utakayoikanyaga ikazae matunda mema kwako, na kazi ya mikono yako Mungu akaiinue. Uso wako utakapowapia sehemu yoyote, Mungu akaeke uso wa kibali juu yako. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Naitwa Rev Yaziel. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, bila kusahau mtandao wa YouTube. Usiache kusubscribe, kutufollow, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.